Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Ni kwamba moja kati ya mabondia maarufu kabisa hapa Tanzania, nadhani anapigana kwenye upande wa middleweight, yani uzito wa kati, na huyu hapa si mwingine bali ni anafahamika kwa jina la MWAKINYO. Short and clear ni kwamba MWAKINYO bwana amekuwa ni moja kati ya mabondia ambao wana rekodi nzuri tu hapa Tanzania, japokuwa kuna baadhi ya mapambano nje ya nchi ameshawahi kupoteza na yakazua mjadala mzito sana hapa Bongo, lakini still bado MWAKINYO amebaki kuonekana kama ni moja kati ya mabondia bora kabisa kwenye upande wa masumbwi kwa hapa Tanzania. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kwamba MWAKINYO bwana amezungumza kitu kuhusiana kufuatia kwa tukio ambalo limemkuta Baba Levo. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni bwana Baba Levo amekutana na shurba, amekutana na zahma baada ya kupigwa na Harmonize, tukio ambalo limehappen huko katika moja kati ya makasino maarufu tu hapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Na jambo ambalo limetokea ni kwamba kulikuwa kuna ugomvi na kulikuwa kuna sintofahamu ambapo Baba Levo ameshaelezea upande wake sababu ya hayo yote ilikuwa ni nini mpaka kupelekea Harmonize kumvaa na kumpiga kiasi kwamba kumjeruhi shingoni, na mpaka sasa hivi ni kwamba Baba Levo amekuwa ana majeraha ya shingo na ameenda tayari tunavyozungumza hapa ni kwamba tayari Baba Levo ameshaenda hospitali Muhimbili Moi, amechukua RB kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Harmonize, lakini pia vile vile amevalishwa glove fulani hivi shingoni kwa ajili ya kumkinga au kwa ajili ya matibabu zaidi kuhusiana na maumivu ambayo anajisikia shingoni. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba MWAKINYO ametia neno kuhusiana na hii issue na amezungumza mambo mengi kidogo kwa namna moja au nyingine, na watu wengi sana wameweka maoni yao kufuatia kitu ambacho amekizungumza MWAKINYO huko mitandaoni siku hii ya leo. So jambo ambalo limetokea ni kwamba MWAKINYO amemshauri, amesema kwamba Baba Levo unakalishwa na mtoto mdogo. Hicho ndo kitu ambacho amekiuliza MWAKINYO, kwa sababu ukiangalia issue ya umri na hata experience katika upande wa tasnia ya music na entertainment kwa ujumla ni kwamba Baba Levo alitangulia kuwepo katika game ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Kama unakumbuka enzi zile za TMK, Baba Levo alikuwa ni miongoni mwa memba wa TMK kitambo hicho. Umeona, kwa hiyo which means kwamba Baba Levo yuko kwenye game kitambo sana, kabla hata Diamond mwenyewe hajaingia kwenye game, kabla hata Harmonize hajaingia kwenye game. Sasa kitendo ukiachana hilo, pia vile vile kwenye upande wa umri ni kwamba Baba Levo ana umri mkubwa kumzidi Harmonize, na hata mwili, yani ukizungumzia size ni kwamba Baba Levo ana mwili mkubwa kuliko Harmonize. Kwa hiyo ni kwamba Baba Levo amemzidi Harmonize almost katika category tatu tofauti, lakini bado amepigwa na Harmonize. Umeona bwana. So MWAKINYO ameona hiki kidogo ni kitu cha kuchekesha, ni kama kibonzo. Na ameandika katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, MWAKINYO ameandika kwamba Baba Levo kaka yangu, mdomo uendane na ufite, how come ukakalishwa na watoto? Ameandika hivyo alafu akaweka pale emoji za kucheka. Ni kwamba kama vile MWAKINYO bwana ameshangaa sana kuona kwamba Baba Levo imekuwaje anakuwa na mdomo sana, yani ni hodari kwenye kuzungumza, lakini at the end of the day kwenye swala zima la confrontation kidogo anakuwa nyuma na inapelekea fedhea yeye kupigwa na kijana mdogo kama Harmonize, mdogo kiumri, kiumbo kwake, na hata kwenye swala la experience musically bado yuko chini kwake. So ni kitu ambacho kidogo kimefanya watu wengi sana wamecheka, na hata MWAKINYO pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameshangazwa na tukio ambalo limemkuta Baba Levo huko mitandaoni siku kama mbili hivi zilizopita. So ni kwamba wadau tofauti tofauti huku mitandaoni bwana wamekuja kuweka maoni yao. Wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana, kiukweli anatafuta trend kupitia Harmonize, huyu jamaa hana lolote, kwa sababu kama ni kupigwa angevumilia, kuna haja ya kuzungumza maneno mengi kiasi hiki. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Baba Levo hayuko fit, anahitaji gym, mwili wake ukaze, maana ana mwili wa ovyo ovyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa hiyo nimekosa. Okay, ngoja tuishie hapo. Kwa nini bwana MWAKINYO akae jela mwezi mmoja tu ndipo atajua kwa nini Baba Levo hajapigana siku hiyo. Ya, huyu amekuja kuandika hivi kwa sababu haya maelezo pia hata Baba Levo naye pia alisema the same thing kwamba moja kati ya sababu ambazo zilimfanya yeye asirudishe ngumi au asipigane na Harmonize siku ile ilikuwa ni kutokana na issue nzima ya kwamba aliona kabisa kwamba hii itakuja kuleta shida kwa sababu yeye Baba Levo alishawahi kushtakiwa na akafungwa jela.
Kwa muda wa mwaka mzima, na sababu ilikuwa ni kwamba alimshambulia mtu, umeona eh? Yani alipiganaga, alimpiga, kuna mtu alimpiga kitambo kidogo. Sasa ile pale ikampelekea Baba Levo bwana akafungwa mwaka mzima, kitu ambacho anadai kwamba kilimkosti sana au kilileta damage kubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye anategemewa na familia, yani ndio breadwinner wa familia yake. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwekwa ndani kwa mwaka mzima kilipelekea kumkosti sana, yani ilileta damage kubwa kwenye maisha yake kwa kipindi hicho. Hivyo basi tokea kitambo hiyo ni kwamba Baba Levo akawa amejifunza kitu kwamba sio busara na wala sio jambo la heri kabisa kwa yeye kupigana hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana Baba Levo ameamua aachane kabisa na mambo hayo ya kupigana, na ndio maana hata alivyoshambuliwa na Harmonize, Baba Levo hakuamua kurudisha wala nini, akaacha yapite, mambo mengine yaendelee. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa kwa upande wa B Levo Bar, na hivyo ndivyo mambo ambayo amekuja kuyazungumza Mwakinyo akiwa ni professional boxer hapa Tanzania. Umeona bwana, lakini pia vile vile kuishia hapo, kuna page hapa zimekuja kuripoti maneno tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja imeripoti kwamba Mwakinyo ni mchokozi sana, ngoja aje akutane na Harmonize wazichape tujue nani ni bingwa. Umeona bwana? Haya, kwa mtu hapa amekuja ameandika bwana huyu kabarikiwa pua tu. Kwa ndugu zangu bwana, eti bwana jitu zima kulialia hovyo haipendezi. Ya kitendo cha Baba Levo kuwa kila saa na posti kuhusiana na yeye kupigwa, alafu ukiangalia upande wa pili kule Harmonize yeye amenyamaza kimya. Watu wameona kama vile Baba Levo anatafuta sympathy au anatafuta huruma kutoka kwa wananchi kwa kitendo ambacho amefanyiwa na Konde baada ya kupigwa au kutandikwa kwa namna moja au nyingine. Unaona bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli nasikia amekula vitasa, amepigwa mbata za kitambi na vitu vingine kibao huko kasino. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli haya sasa kumekucha. Mwakinyo na Baba Levo zichapeni sasa kwa maneno tuone nani ni mshindi. Kwa mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, baada ya kuomba mechi analia sio. Kuna mtu amekuja kuposti hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa upande wa issue ambayo imemtokea au issue ambayo imemkuta Baba Levo dhidi ya Harmonize. Lakini baada ya hili tukio watu bwana wamekuwa wakitoa maoni yao. Yani maoni yamekuwa ni mengi sana kufuatia hii issue ambayo imehappen, na of course kuna watu wanadai kwamba Mwakinyo naye pia kama anamuona Baba Levo ni mzembe, basi iandaliwe mechi kati ya Mwakinyo na Harmonize. Hayo ni maoni. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba wabongo bwana uaga wakosagi cha kusema, wakosagi cha kufanya, lazima waibue mada kama hizo. So hiyo ni moja kati ya topic ambazo zime rise up mara tu baada ya Mwakinyo kuchangia kitu katika hii issue kwa ujumla. So kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kuna mtu amesema bwana Mwakinyo, kiukweli umezungumza ukweli, Baba Levo anahitaji gym. Ugomvi wa kamari sio wa kupelekana polisi hata siku moja, ni wa kumalizana tu hapo hapo. Harmonize ametaka kumpima nguvu, imekuwaje jamaa anakuwa analalamika kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa mdugu sababu bwana Mwakinyo, nimegundua shida yako, unataka tu Makonde aongee umzibue. Umeona bwana. Kwa ndugu sababu bwana Togwa Togwa Baba Levo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa ndugu anasema kwamba bwana, kiukweli huyu Baba Levo amezubaa kidogo kwenye mambo ya afya, kiafya. Ningekuwa mimi ningekiwasha. Kwa ndugu sababu bwana, mtu aliyekaa jela kwa kosa la kumpiga, la kupigana. Umeona huyu amekuja, huyu anaitwa Johari Manka, amesema kwamba mtu aliyekaa jela kwa kosa la kupigana hawezi rudia. Baba Levo amejifunza kwenye mapito yake. Of course kwenye mapito ya Baba Levo ameshawahi kupitia hii issue kama nilivyoeleza hapo awali kwamba hii situation, kuna ka situation fulani hivi kalitokeaga before kama haya, kama hivi, na ilimkosti sana. So ni kwamba jamaa aliogopa, na ndio maana hata katika mahojiano ni kwamba anadai kwamba mara tu baada ya Harmonize kupanic na kumfuata Baba Levo na kumkunja, ni kitu ambacho alikifanya Baba Levo, alinyanyua mikono juu. Unaelewa? Baba Levo aliinua mikono juu kama vile amesurrender, na anadai kwamba hata footage au video ambazo zimerekodiwa katika ile kasino, kwa sababu amedai kwamba kasino ile ina kamera zaidi ya 50, hivyo basi video zipo na zitaonyesha jinsi gani ambavyo yeye amekuwa attacked na Harmonize, na wakati huo yeye Baba Levo alikuwa amenyanyua mikono juu kwamba hajamgusa wala nini, yeye ndiye aliyeshambuliwa, na ndio maana imekuwa haraka sana, kwa haraka sana Baba Levo ameamua kwenda na ndio maana kwa haraka sana Baba Levo ameamua kwenda Kumshitaki Harmonize. So kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Baba Levo yuko very makini hapa, anataka apige pesa. Umeelewa? Yani Baba Levo anataka ampige pesa Harmonize. Iwapo kama kweli ile tukio lilitokea hivyo na kama kuna possibility kwamba Harmonize ndiye mwenye makosa. Kuna mtu hapa anaitwa Hamza Msaba anasema kwamba bwana mtoto anataka jamaa amjibu ili apate kiki. Kuna wadau wanadai kwamba tokea hii issue itokee ni kwamba Baba Levo yeye ndo amekuwa akiposti mara kwa mara, na watu wamehisi kama Baba Levo anafanya hivi makusudi ili Harmonize akimjibu yeye Baba Levo apate kiki. Umeona bwana? So hiyo pia ni moja kati ya possibilities ambazo watu wanahisi kwamba inawezekana ikawa hivyo, au hiyo ndo moja kati ya plan za B Levo Bar. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize, sisi kama Konde Gang tunaomba mpambano urudiwe ili tuuone live. Wadau wanakuambia kwamba mpambano urudiwe, wazichape live waone. Maana hizo klipu za huko kwenye CCTV camera hazijatoka mpaka leo hii, na watu wanadai kwamba haziwezi zikapatikana kwa sababu ni issue kidogo ambayo iko kibiashara zaidi, yani hiyo kasino haiwezi ikavujisha hizo klipu hata siku moja mtandaoni kiurahisi rahisi. So labda watu wanasema kwamba wana request mechi irudiwe, mpambano uonekane live. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.